Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Tarehe 30 ya mwezi wa 4 mwaka 2021 ni moja ya tarehe ambayo ilikuwa ikisubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, bila kulisahau bara la Afrika, kwa sababu tarehe hiyo ndiyo iliyokuwa imepangwa kuvipanga vile vilabu 8 ambavyo vimeweza kutinga hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa ukanda wa Afrika Mashariki na nchi ya Tanzania, watu wengi walikuwa wakisubiria kuona Simba Sports Club itapangiwa timu gani katika kile kinyang'anyiro cha kumtafuta mtu atakaye kwenda hatua ya nusu fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande mwingine, timu ya soka ya Simba Sports Club imeweza kupangiwa Kaizer Chiefs kutokea South Africa. Ifahamike tuweza kushuhudia Simba waliweza kuwa vinara katika grupu A wakiwa vinara mbele ya timu kama AS Vita, Al Ahly na Al Merrikh, na Simba wakaweza kuibuka top katika grupu A. Na sasa baada ya hapo Simba wakatakiwa kupangiwa mtu ambaye atakuwa mshindi wa pili katika kundi B, kundi C ama kundi D. Ndipo Simba walipopangiwa mshindi wa kundi C. Chifu. Katika draw hiyo tumeweza kushuhudia vilabu vingi, ambapo vilabu vingine ambavyo vimeweza kupangiwa katika draw hiyo tumeweza kushuhudia timu ya soka ya Al Ahly kutokea Misri wameweza kupangiwa Mamelodi Sundowns kutokea South Africa, bila kusahau tumeweza kushuhudia timu ya soka ya MC Alger kutokea katika nchi ya Algeria wameweza kupangiwa Wydad Casablanca kutokea nchini Morocco, na bila kusahau timu ya soka ya CR Belouizdad kutoka Algeria imeweza kupangiwa Esperance de Tunisia, na kwamba nusu fainali itakuwaje? Mshindi kati ya MC Alger na Wydad Casablanca atacheza na mshindi kati ya Simba na Kaizer Chiefs, huku kwa upande mwingine mshindi kati ya Al Ahly na Mamelodi atacheza na mshindi kati ya Esperance de Tunisia na CR Belouizdad. Kabla hatujaendelea mbele kwa kile ambacho CAF wameweza kukisema siku ya leo kuhusiana na timu ya soka ya Simba baada ya kupangiwa Kaizer Chiefs, hebu toa utabiri wako, ni timu gani ambazo zitafuzu hatua ya nusu fainali? Dondosha maoni yako, kama ni Simba tuambie Simba ataambatana na timu gani? Dondosha maoni yako hapo chini. Lakini kwa upande mwingine, fahamu siku ya leo kupitia ukurasa wa Instagram wa Shirikisho la Mpira wa Miguu Barani Afrika CAF unaosimamia mashindano haya ya CAF Champions League umeweza kutoa tamko zito kuhusiana na kikosi cha Simba Sports Club kupangiwa Kaizer Chiefs. Unavyoambiwa, cha kwanza wameweza kuiposti Simba Sports Club, na baada ya hapo wakaitagi Simba Sports Club na kuweka kiemoji cha mnyama Simba. Baada ya hapo wakaandika Group A Top Sport, wakimaanisha kwamba hawa ndio vinara ambao walikuwa katika Group A. Kama tulivyokuambia hapo awali, Simba ilikuwa na vilabu kama timu ya soka ya AS Vita, Al Ahly na Al Merrikh. Tulishuhudia Simba imeweza kupoteza mchezo mmoja tu na kufungwa magoli machache katika mchezo huu. Baada ya hapo shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF likaendeleza na kusema kwamba can the Tanzanian Giants make it into the Total CAF Champions League final this season, wakimaanisha kwamba timu ya soka ya Simba Sports Club je, itaweza kufanikiwa kufika fainali msimu huu? Watu wengi na wachambuzi wengi wa soka barani Afrika wanaona kwamba huenda huu ni mwaka wa Simba kutwaa kombe lile la klabu bingwa barani Afrika kama watacheza kama walivyocheza hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa barani Afrika, kwa sababu ukiangalia Simba ina wachezaji wazuri, ina kocha mzuri, na ukiitazama Simba kwa umakini basi inashambulia ugenini na nyumbani, popote pale Simba inafanya maangamizi. Lakini watu wengi wameona. Dondosha naye maoni yako kwa upande wako. Je, Simba wataweza kutwaa lile kombe la klabu bingwa barani Afrika? Kwa hiyo tunakukumbusha tu fahamu, baada ya Simba kupangiwa Kaizer Chiefs ya nchini South Africa, Simba watacheza mchezo wa kwanza tarehe 14 ama 15 mwezi Mei mwaka 2021 na watalazimika kusafiri kuelekea nchini Afrika Kusini katika uwanja wa Sant FNB Stadium, na Simba watacheza mchezo huo tarehe 14 ama 15. Baada ya hapo tarehe 21 ama 22, yani baada ya wiki moja tena mbeleni, Mei 2021, Simba Sports Club watakuwa katika dimba la Mkapa Dar es Salaam nchini Tanzania kufanya marudiano na timu ya soka ya Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine hili ni bonge la bato, bonge la mechi ambalo watu wengi wanatamani kulishuhudia kuelekea katika mchezo huu wa Simba dhidi ya Kaizer Chiefs. Kwa upande wa CAF wao wanauliza, je, Simba wataweza kuweka rekodi ya kutoa kombe ili msimu? Dondosha maoni yako kwa upande wako, unaongelea vipi kwa kile ambacho kimetoka kule katika shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika linalosimamia mashindano ya CAF Champions League. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.